Amekufa atamwachia, anasema. Kwa hiyo anakuwa amekuuliza swali ambalo hakuna jibu ambalo utapatia, na ndivyo wanayofanya hao vijana wanaosema kuna kiongozi atakufa, ila tuombe. Maana yao inakuwa ni hivi: asipokufa watasema tuliomba, akifa watasema tuliona. Lakini kabla sijakwambia kwenye Biblia unabii wa kufariki kwa watawala au viongozi ulikuwa unatabiriwaje, nikujua utabiri wa vifo vya watawala au viongozi ambao nyuma yake huwa unasema tuombee, kuna kifo cha kiongozi kinaenda kutokea, au kuna hatari ya maisha ya kiongozi inaenda kutokea, na sharti inakuwa tuombee. Huo utabiri ni wa kihuni, yaani sawa na mtu ambaye anamshika kipepeo kichwani alafu anasema, anawaambia watu, hebu atakayepatia nampa zawadi, ila jibu liwe moja, ni kwamba huyu kipepeo yu hai au amekufa. Na akijua kwamba wakisema au huyo mtu akijibu akasema yu hai, ataminya kichwa huyo kipepeo anakufa. Akisema huyo kipepeo amekufa, atamwachia. Anasema. Kwa hiyo anakuwa amekuuliza swali ambalo hakuna jibu ambalo utapatia, na ndivyo wanayofanya hao vijana wanaosema kuna kiongozi atakufa, ila tuombe. Maana yao inakuwa ni hivi: asipokufa watasema tuliomba, akifa watasema tuliona. Lakini kabla sijakwambia kwenye Biblia unabii wa kufariki kwa watawala au viongozi ulikuwa unatabiriwaje, nikujulishe kwamba katika wakati tulio nao kuna mpango fulani wa kifrimason na kishetani ambao inapoonekana kuna mtu amelengwa kuuawa, basi na pengine watu wanaweza wasihamaki juu ya hicho kifo, anatengenezwa mhubiri ambaye atapewa information au ataahidiwa posho la kwamba hebu tabiri, au tu apewi posho lolote, tabiri hii itakutoa, itafanya watu wengi wajue wewe ni wa Mungu. Anapewa information ya kwamba mtu fulani atauawa ama ataondoka. Kwa hiyo watu wengine waje tuje tuseme ametwaliwa na Mungu, amechukuliwa na Mungu, basi we tabiri. Kwa hiyo anapotabiri pale watu wanasema basi ameenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikiona hicho kifo, alimfunulia nabii, kitu ambacho ni uhuni tu. Ni sawa na vile ambavyo wazungu waliwekeza nguvu kubwa. Kila mtu anayekufa wanagombanisha na kijiji kingine kwamba ni mchawi, pana mchawi hapa, pana hamna. Asilimia 98 ya vifo vinavyotokea Afrika viko programmed na wazungu, viko programmed na maabara za kishetani ambazo zilisukuma kuja kwa ukimwi, tukasema pigo la Mungu. Lakini sasa wanaanza kusema, kwanza wakaleta dawa, vidonge vya kufubaza ARVs, kufubaza, na sasa wanasema wana dawa, wana kinga, sasa hivi wana dawa. Pigo la Mungu inaweza likafubazwa, likawa na kinga, likawa na dawa, kitu ambacho ni wao wenyewe waliprogram. Tuliona masuala ya mikorona ni kwamba sema yani toka nje tu, mwisho wa siku wamepotea nayo, kwa sababu walikuwa na lengo la Afrika tufie ndani, kwa sababu walijua serikali zetu zingetupa chakula, kwa hiyo tungejifungia ndani, na mnapokuwa mmejifungia ndani, wale wanaoumwa magonjwa mengine ya kawaida wangekufa, kwa sababu daktari wote walikuwa wanaogopa kumhudumia mtu yoyote, wakijua ni korona isije kaniambukia. Alafu wakati huo huo sisi ambao tungejifungia ndani, kwa sababu kuna mahali walikuwa wanapigwa hata akionekana anaenda shambani.
Kwa hiyo ambao tungejifungia ndani, tusingekuwa na akiba ya kutosha, tungekufa na ndio wangesema korona imeua kweli. Kwa tunachezewa tu. Sasa vifo ambavyo vinatajwa viongozi wana, nimeota ndoto, nimeona maono, Mungu ameniambia kiongozi atafariki, au kiongozi fulani anataja kabisa na jina atafariki, ila anapoweka tu tuombe, tuombe, ni muhuni. Hicho ni kihuni, kwa kujua au kwa kutokujua, ni kihuni. Hata kama kina ulinzi mkali, ukikisema kinaweza kikatumia system kukuua, kukupoteza, ni kihuni. Haya, ngoja nikusomee utabiri wa vifo vya viongozi. Kulikuwa na nini? Kilikuwa kinafuata nini? Walikuwa wanaombewa au walikuwa wanapewa agizo la arekebishe eneo fulani au atakufa kwa sababu fulani? Walikuwa wanainuliwa watu wanaanza kuomba, ama nabii mwenyewe alikuwa anaanza kuomba, au kulikuwa na agizo analopewa? Katika Isaya 38 mstari wa kwanza, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nimeongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Huo ni unabii wa kwanza. Nabii anaenda kumwambia ama anaenda kuongea na mfalme, anamwambia mfalme. Huo ndio unabii Biblia iliwahi kutoa. Jambo unabii wa pili, sio vya kihuni hivi, ni vingi viuaji tu, vinacheza dili na wauaji, ama kinacheza mchezo wa pata potea. Naona viongozi watakufa, naona kiongozi fulani atakufa. Asipokufa kinasema tuliomba hajafa. Akifa kinasema hapana. Akifa kinasema tumeona Mungu alituonyesha. Wakati fulani kitoto fulani kinaitwa Bushiri kilisema opposition leader anaenda kufa Tanzania. Gwajima akasema we hafi mtu hapa. Na aliweka wazi Gwajima, sio mnapanga mipango ya kuua mtu. Wakati ule alikuwa anamsema Lowassa kwamba anayegombea urais ndani ya chama pinzani Tanzania anaenda kufa, ama kiongozi wa chama cha upinzani Tanzania naye anayepambana sio na serikali. Gwajima alisema we hafi mtu hapa, msiwe mnapanga mipango ya kuua watu alafu kinalopoka kijitu kiko mali kule ili watu waweze kuamini kama mtu ataondoka. Kale kadogo kakajidadi, yani Gwajima anapandia kwangu, anapatia heshima kwangu. Pumba kwenda sana. Alikufa sasa yule mtu ambaye mlisema angekufa mwaka 2015. Haya. Unabii mwingine katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Nabii mwingine wafalme anakufa. Walikuwa na agizo gani? Walikuwa wanaombewa ama walikuwa kuna wajibu wanapewa? Mpaka mtu anakufa kunakuwa na kosa, kunakuwa na sababu. Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi. Mungu hapendi kifo cha mapema cha mtu yoyote. Ayubu 5 mstari wa 26 27. Sema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo kwa wakati wake. Kwa hiyo hawa madogo hawa huni vihuni hivi, sababu sasa vina nguvu ya kupoteza watu kama kikipingwa na baadaye unakikuta kilishatabiri, afu kimeungana na mfumo fulani wa dhuluma, ndo kinapata ulaji wa hapa na pale.
Mungu wa wote wenye mwili.
Kinasifia sifia dhuluma yoyote, wizi wowote.
Je, kuna neno gumu lolote
Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 5 tu kwa ajili ya muda. Wale wajumbe wakarudi.
usiloliweza?
No, nianzie mstari wa ngapi? Nianzie tu moja. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani katika Samaria akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu miungu ya Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Huo ndo ujumbe walikuwa wanapewa wafalme. Huo ni ujumbe walikuwa wanapewa wafalme wa kifo. Kulikuwa kukiwa na kosa, na hakui na bahatisha, hakui na kubahatisha bahatisha. Haya, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 21, Wafalme wa Kwanza sura ya 21 semaje? Mstari wa 17, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba damu yako na damu yako. Sasa hapa sitaki kusoma, wengi wenu mnajua. Baada ya Ahabu kusikia yatakayomkuta, akalalua mavazi, akamwomba Mungu, akasema, Mungu, nimekosa, nimekosa. Akaomba Ahabu, sio liliomba kanisa, sio aliomba Eliya. Ndipo Mungu, ukianzia mstari wa 27 hiyo Wafalme wa Kwanza 21, Mungu anamwambia Eliya, nenda kaonge, uone kwamba Ahabu ametubu hivi, mwambie hatakufa, sitafanya hayo sasa, bali wakati wa mtoto wake. Kwa hiyo unaona hata Isaya alipoambiwa Hezekia alipoambiwa utakufa, alimwomba Mungu na kwamba Mungu, angalia njia zangu, angalia maisha yangu. Kifo cha mapema hiki kingetokana na kama ningekuwa nimefanya mabaya kwako, lakini kwa hapa, kwa lipi uniue? Kwa lipi niondoke mapema? Sasa mimi na hakika viuni hivi havina Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu kuliko hawa walioifanya Biblia iwe na nguvu kiasi hiki. Nimetoa ujumbe huu kana kwamba na ujumbe mwingine niliotoa ambao pengine itakiwa muutazame kwa utulivu sana, lakini ni baada ya kukumbuka kisa kimoja cha dogo mmoja anapiga maisha mahali wadogo fulani hivi. Kuna maisha wanapiga, wanakula kuku kwa mrija, lakini madogo wametokea sehemu fulani nyembamba tu fulani hivi, wametokea sehemu fulani tu nyembamba nyembamba ambayo walicheza kadiri fulani na ikaonekana ni manabii kweli. Na baada ya hapo unaona tu madogo walijichomeka na kujiingiza kwenye namna nyingi za dhuluma, ushirika na watu tu kadha wa kadha wenye dhuluma, na basi wanaendelea kutabiri na unakikuta kinajiita kinabii viumini, mara kinaanza kusema mimi sikatazi watu kutenda dhambi, siwezi kuzuia watu wasivae nguo ya umalaya. Mimi kazi yangu ni kupiga hela tu. Yaani mimi sizuii baya unaloweza kufanya, kajifanyie unavyotaka. Njoo hapa, lete hela, nitatabiri, taendelea kuishi. Wadogo ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo nimekumbuka ile nikasema hapana, ngoja tu na hii tuipandanishe hapa. Watachagua, atakayesikia hii sawa, atakayesikia nyingine hiyo sawa, atakayesikiza zote ili ajifunze jambo sawa. Sababu kwa njia yoyote mimi naamini kabisa na kufundisha jambo ambalo linaweza likaja kufaida kwenye maisha yako.
Asante kwa kunisikiliza.